Mboga hii utakula na nini? Hey guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Leo tutatengeneza ama tutapika mboga tamu sana. Mwisho wa hii video ningependa kujua wewe unaona hii mboga itapendelea kula na nini? Okay, kwenye sufuria yako utaweka mafuta, yakishapata moto utaweka kitunguu maji. Utakikaanga taratibu mpaka pale kitakapopata kirangi cha brown, okay? Baada ya hapo nikaweka bamia, na bamia hizi nimezikata hivi kubwa kubwa hivyo kama mnavyoziona. Then utazikaanga vizuri pia taratibu pamoja na hayo mafuta na vitunguu. Baada ya hapo nitaweka carrot, nitaendelea kuzikaanga nazo vizuri. Then nitaweka nyanya niliyoisaga. Nimesaga hii nyanya ya kusaga tu, nimesaga tu na blender. Nitaweka, by the way sio lazima, unaweza ukakatakata tu nyanya yako pia, hamna shida. Utaifunikia kidogo kama dakika 2 ichemke kidogo. Baada hapo utafunua, utaona kabisa nyanya yako kama ina yale maji yanakauka. Nitaongezea tomato paste. So lazima kuongezea tomato paste, mimi nilipenda tu kuongezea. Okay, nadhani watu wengi wananiuliza kwani lazima tomato? Hapana, sio lazima. Naendelea kujikaanga hivyo vizuri, nitaweka chumvi, alafu nitaweka pamoja na mwendo kasi. Pilipili moja sitaipasua, nitaacha tu hivyo kwa ajili ya harufu. Kama mnavyoona hapo nyanya iko tayari, imeshakauka vizuri. So kinachofuata sasa nitaweka mabiringanya. Yaani kwa biringanya moja ambayo ilikuwa kubwa, nikalikatakata vipande na ni prefer vipande vikubwa vikubwa kama hivyo. Unaweza ukapunguza ukubwa ama kuongeza, ni wewe tu. Kwa hiyo nikaweka hivyo, nikawa nachanganya taratibu, moto uwe mdogo hapa kwa sababu utakuwa unachanganya then naongezea vingine nachanganya. Kama mnavyoona tena nimeongezea zingine, nikaendelea kuzichanganya taratibu hivyo ili kila biringanya ipate ile sauce. By the way, kama una kiungo chengine unakipendea, curry powder, iwe ni black pepper, chochote kile unaweza ukaweka, lakini mimi hivi ndio vitu nilivyotumia, hivi ndio viungo pekee nilivyotumia kutengeneza pishi hili. Baada ya hapo nikaeka tui la nazi. Yes, niliweka almost vikombe viwili vya tui la nazi wakati huu. Baada ya hapo nitaacha sasa ichemke. Moto usiwe mkali sana, ichemke tu. Biringanya sio kitu ambacho kitakuchukulia muda kuiva, kwa hiyo moto usiwe mkali sana, endelee kuchemka tu kama hivyo unavyoona hapo. Hapo kama mnavyoona hapo imechemka almost dakika 3 na mboga yako iko tayari. Mimi nilipakua hii mboga na ugali pamoja na wali. Lakini ningependa kujua kama mnavyoona hapo ninavyoipakua hii mboga, wewe hapo ungeila na nini? Hata kama ungekula na chapati au na maandazi, comment hapo chini, ningependa sana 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 kujua. Kama kawaida, mimi na wewe tutakutana tena katika video nyingine. Please, naangalia comment zenu, na ugali na wali ama na kitu gani please, ama ungeongezea na kitu gani pia. Comment down below. Bye bye.